Rahmatullahi taala wabarakatuh. Waislamu watukufu, hapa panao vijana wenye nguvu ambao wanayo uwezo kueleza habari kubwa za Lahawil Mahfudhia, maneno yaliyotokana na Sayyidina Jibrili mbinguni.
Naam.
Waislamu, kazi kubwa. Sisi wazee tumeharibikiwa na akili. Shekhe wa Siri la Asrari akasema, wayakrahu tanafa shaiba, ni karaha kung'oa imvi. Wa ana shaiba, waliye na imvi, nura yauma alqiyama, zitakuwa nuru siku ile kiyama.
La ilaha illa Allah. Allah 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 Allah.
Wa ana shaiba, walio na imvi yastahi min Allahi min shaiba, Mungu anawaogopa.
Naam.
Wazee wetu kama mzee wetu aliokaa hapa kando ni mzee wetu kutushinda wote hapa, ana umri mkali.
Naam.
Ibn Abbas akasema pepo za Mungu ni nani?
Naam.
Kuna Daril Jalali, kuna Dari Salami, kuna Jannatul Mawa, kuna Jannatul Khuldi, kuna Jannatul Naimu, kuna Jannatul Firdaus, kuna Jannatu Adni, kuna Daril Karari. Hizi pepo nane za umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale walioshughulika nazo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Abbas akasema Daril Jalali ni pepo ya mitume al-anbiya na mersal, ndio wataingia Daril Jalali. Dar es Salaam, nyumba ya amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ya watu wenye swala tano, alladhina, watu ambao kwamba yuhsinuna al-udhu'a wal arkani swala, wale walikuwa wakitengeneza udhu wa swala vizuri na nguzo za swala safi, wataingia Dar es Salaam, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jannatul Ma'wa, pepo ya tatu, wataingia Waislamu gani? Ibn Abbas akasema almutiuna zakata, ni wale waliotoa zaka, dhahabu na fedha na nyama nyango na vyakula wakalipa, wataingia pepo ya tatu. Pepo ya ini, Ibn Abbas akasema man yakata an nafsi ani shahawa fi dunia, ni wale waliokata matamanio na ulimwenguni wanajua tutakufa. Pepo ya tano, Ibn Abbas akasema yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkari, ni wale wenye kuamrishana na mema na kukataza mabaya, wataingia pepo ya tano. Pepo ya sita, Ibn Abbas akasema man yuhijaju baitillahi lharam, ni wale walioondoka kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Maka na kaburi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Hajaratul Aswad, wakende wakalibusu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna jiwe leusi Maka, zamani mashehe wanaita Hajaratul Abyadha, lilikuwa jiwe leupe na meremeta kuzidi kiwowo, limeharibika kwa ajili ya madhambi ya binadamu, wanalikamata. Pepo ya saba, Ibn Abbas akasema almujahiduna fi sabilillah, ni wale waliopigania njia za Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamejenga madarisi Waislamu wanasoma, wamejenga misikiti Waislamu wanaswalia, wataingia pepo ya saba. Ibn Abbas akasema pepo ya nani? Almuttaquna, ya wacha Mungu, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu kweli kweli, ya kumcha kwa alimul ghaibi, kwa ilmu ya siri chemba.
Naam,
Mashekhe wanaita alimul ghaibi, ilmu ya siri chemba. Hakuna aliyemuona Mungu kwa macho mawili. Neema kubwa siku ya Kiyama watu wote watamuona Mungu wao walikuwa wakiabudu kabla hawajakufa. Mtume akasema akala alhaya mutuna wa kul jadidi yataalafu, kula kilicho uhai kitakufa na kula kilichokuwa na nuri itaharibika baada ya kuwa maiti. Ndugu zangu, tuna hakika mtu akifa anaoza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufe katika mila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, niishie hapa.